Taji limeandaliwa, ni taji la ajabu la dhahabu, tena nyota nyingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Kuna taji limeandaliwa, ni taji la ajabu la dhahabu, tena nyota nyingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Ulihubiri nikaokoka, na nyota zikaongezwa tajini, ni taji linalong'aa sana, wengi wanalitamani. Lakini sasa hebu tazama tabia zako Mhubiri, ni kama huendi mbinguni tena, taji lako lakosa mwenyewe.
Kwa sababu pia tamani kuwa kanisani leo, hawako kanisani. Ibilisi amewateka. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu, mimi na wewe tunapokuwa tunaendelea na hili somo la wiki hii, kwamba Bwana amekuwa nafasi ya pekee kwa ajili ya kuweza kutuonyesha mambo makubwa. Na tumekuwa tukijifunza ni namna gani kijana anaweza akaahirisha kifo chake. Tumeangalia namna ambavyo kijana anavyoweza kuahirisha kifo chake, na sasa leo tutakuwa sehemu ile ya tatu. Sehemu ya kwanza tulijifunza kwa pamoja siku ya kwanza, na ni kwa nini pia tukaangalia pia Biblia inasemaje kwamba ni kweli binadamu anaweza akaahirisha kifo. Tukagundua kwamba ni kweli binadamu anaweza akaahirisha kifo, lakini tukaangalia kwamba ni njia saba ambazo tutazipitia wiki hii. Tumekwisha kupitia njia ya kwanza ambayo ni sala na maombi. Tumejifunza juu ya Hezekia na tukaona jinsi Mungu alivyoahirisha kifo kwa habari yake, lakini pia tukaangalia kutii kanuni za afya, somo ambalo tuliloliangalia jana. Tumeangalia kwa upana, nikawaambia tu kwa habari ya vyakula ni somo refu, na nimekwisha kuandalia document ambayo kila kijana nitaomba aipitie kwa ajili ya maisha yake na usalama wa afya yake. Hiyo nitamkabidhi kiongozi wenu, mkurugenzi wenu wa vijana, atawapatia kwa kila mtu kulingana na kama atakuwa na email. Lakini kwa habari nyingine hile ambayo imetuletea shida ya namna gani tunavyotumia hekalu la Roho Mtakatifu, tumeiongelea kwa sana, na kwa kuwa ni habari ambayo inatisha ulimwengu huu, tukaona ni kwamba ni kweli ni sharti sisi tuiongelee habari ya ushoga na pia habari ile ya kusagana. Lakini habari gani pia vijana wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba yamkini sasa mimi ni kijana, maisha yangu sasa sijaolewa, lakini kutokana na maumbile yangu nimefika pahala na kupatwa shida ambazo sasa yamkini siwezi kuvumilia, nifanye nini? Hakuna njia ya pekee ni ya kuomba Mungu, na Yesu atakupa faraja, na Yesu atakupa uvumilivu, na hatimaye utaweza kuibuka ukiwa mshindi dhidi ya nguvu za Ibilisi ambazo zinatesa vijana wengi. Yamkini nilipata kisa kimoja kingine jana, mtu mmoja mzazi wake akamwambia hata siku moja kijana yeyote asikuguse, alikuwa ni mtoto wa kike. Na ni kweli kwamba hatutamani vijana wawaguse watoto wa kike kabla ya ndoa. Tusije tukaoa kabla ya ndoa na tusije tukaolewa kabla ya ndoa. Tunatamani ndoa itakapokuwa imekamilika ndipo huyu mwanadamu aweze kufunga ndoa. Na tumeangalia jana kwamba binadamu huyu anapojaribu hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu anamharibu. Na mara ngapi tumekwisha kujaribu hekalu la Roho Mtakatifu? Ndicho kitu ambacho tulichokiangalia jana. Huyu mzee akamwambia kijana wake, binti wake, akamnunulia mashine ambayo kwamba if you want to have a sex with a human being, do not do that. Lakini kwa ajili ya usalama wako, endapo utakuwa umepata hamu ya kukutana na mwanaume, akamnunulia mashine. It was unfortunate, binti alizoea hivyo na akawachukia wanaume duniani. Na kitendo cha kuendelea na tabia hiyo ikawa imekuwa addictive. Ilikuwa ikitumia umeme.
Kutumia umeme, unfortunately siku hiyo usiku umeme ukawa umekatika. Na umeme ulipokatika matokeo yake yalikuwa ni mabaya sana. Wakati akiwa amelala, umeme ulikuja kwa nguvu na hatimaye ukamlipua na kumsababishia kifo. Inaelewa? Wapo watu ambao wameamua kufanya maneno ya ufisadi na ya upuuzi kama hayo. Bwana amewaweka akiba kwa ajili ya moto wao. Lakini si hivyo tu, wapo vijana ambao pia wamefikia pahala wakaona hapana, we should go for masturbation. Neno la Mungu linakataa, maana Bwana anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, na akatuumba katika ukamilifu wake. Habari gani wewe unajitengenezea mazingira ambayo sio? Rafiki zangu, kwa ajili ya hilo neno tukalifunga jana neno hilo ambalo ni la habari ya ushoga na usagaji. Tufanye nini basi? Tukaangalia madhara ya ushoga na usagaji. Ni habari ya kusikitisha, maana magonjwa ya zinaa yako pale, kansa ziko pale, kufunga kutokuzaa kuko pale. Na kama unapata habari hii, chukua hatua. Kama unapata habari hii, chukua hatua rafiki yako. Lakini si hivyo tu, hata nchi ya Tanzania na nchi zingine zote zinaendelea kupambana na hali hii. Yes, wamekuja wakisema ni haki za binadamu, lakini sio haki za kiroho. Kama ni haki za binadamu, ndivyo kadri watu walivyokuwa wakiongezeka duniani kipindi cha Nuhu, watu wakafika zaidi ya 6 bilioni, na sisi tunaelekea mwisho, dunia inaenda kufunga historia yake. Take precaution. Kwa sababu unasafiri ukielekea mbinguni, chukua hatua uweze kuepuka habari hizo mbaya ambazo ulimwengu unapiga vita juu yake. Nawe ukipiga vita kama Mwadventista, wawezaje kuingia huko? Puuza na mkamate Yesu, maana Yesu yuko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Kwa neno hili ambalo ni neno la kufunga historia ya ulimwengu, magonjwa yataongezeka na vita vitakuwepo kila kona, na habari hizi sio ngeni kwako. Get be prepared, maana Yesu anakuja. Nilikuwa nikiangalia script moja,
Tatu anasema kama mwanamume yeyote
hilo ni bunge la Kenya.
mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili ni lazima wauawe, kwani wamefanya jambo lililo chukizo. Watawajibika kwa umwagikaji wa damu yao wenyewe. Na
Tutawajibika kwa umwagaji wa damu yetu sisi wenyewe.
Haya si maandiko yangu, ni maandiko yake Mwenyezi Mungu. Anasema kama mwanaume yeyote akilala na mwanaume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili na ni lazima wauawe.
Ndivyo mataifa yanavyoendelea kupambana na habari za Ibilisi ambaye ameamua kuiangamiza dunia hii.
Yaliyoletwa.
Kipindi hiki tunachopita ni kipindi kigumu sana. Kama unafuatilia habari, unasikia mambo ya hovyo ambayo yanaigwaigwa kutoka huko nje, ambayo sio utamaduni wetu sisi hapa, na yanaletwa ili tuyazoee kichwani.
Yanaletwa ili tuyazoee kichwani.
Yanaweka katika mitandao na wanataka tuzoee, afu tuone kwamba ni kitu cha kawaida. Nataka niwaambie wanafunzi, wazazi, walimu, haya mambo ya ushoga ni mambo ya kishetani na wala hatumung'unyi, ni mambo ya kishetani. Hata wanyama hawafanyi hivyo.
Yaani hata wanyama wao wanajua ni wapi pa kwenda.
Kama
Kwa kuwa tumeona hiyo habari mbaya ambayo ulimwengu unapiga kelele kila kona. Jana liko tumaini kwa Kristo. Liko tumaini kwa Kristo kwa sababu hamna jinsi utakavyokwepa, ni online msamaha wa dhambi ndio utakao kutoa mahala ulipo. Jana tumejifunza somo la msamaha, pendo ni msamaha. Ni kupitia damu ya Kristo peke yake ndiyo unaweza ukasamehewa dhidi ya haya maovu yanayoendelea katika ulimwengu huu. Inahitaji sacrifice kubwa ili uweze kumaliza janga hili. Hapo ulipo, kama umekwisha kuanza, haidhuru umeenda mbali kiasi gani, do the sacrifice on your own ili uweze kuokoa maisha yako ya milele. Bila hivyo, rafiki yangu, utapotea milele na hautakuwa na tumaini tena la wokovu.
Inatujenga kama vijana. Nilikuwa mahali fulani maeneo ya Geita hivi. Sitoweza kuitaja hiyo taasisi ni ya namna gani, lakini kwa mazingira ambayo inafanya kazi, ni taasisi ya kimataifa na ipo hata hapa mjini, wana ofisi yao kubwa, lakini field zao wanafanyia katika mazingira yenye msongamano wa watu wengi wenye intention kubwa. Kwa mfano kama mji wa Geita unaonekana kuwa una wageni wengi na watu ambao wana fedha, wana maisha fulani ambayo wanaweza akafanya kama ya anasa. Kweli kuna hali fulani, hata Arusha wapo, kuna hali fulani na wanatumia sana kama sisi vijana, na vijana tunatakiwa sana na hiyo taasisi. Hiyo taasisi ni Volunteer Mission Organization ambayo ipo kidunia, worldwide. Wanatafuta vijana ambao wamemaliza chuo kwa ajili ya kuwa finance ili wakafanya utafiti katika nyakati ambazo kwa kweli zinawia ugumu hata kwa kijana kama wewe kusalimika. Wao wanafanya research ya kuwatafuta hao mashoga na watu ambao wanafanya shughuli kama hizi katika kumbi mbalimbali za starehe na mazingira kama hayo. Wanachokifanya, wanaweza wakakuita wewe wakakufinance kwa kila kitu, ukaa kama ambassador, ukaenda katika hiyo field work ukafanya. Yupo rafiki yangu ambaye nimeshuhudia mpaka leo nahisi hayupo tena katika mazingira ya ubinadamu wa kawaida, kashatokomea na ameendelea na hii shughuli na anaishi vizuri tu. Na sio kwamba taasisi na au watu wanaofanya ni watu labda wa kawaida, ni watu wazito. Unakuta hata viongozi wakubwa serikalini wana vyeo katika taasisi kubwa, kwa hiyo wako makini na hii kazi. Kwa hiyo na sisi kama mzee anapotupatia elimu ni nzuri, itusaidie ku take action. Ni kweli tunamaliza chuo, tuna hamu na kazi, tunatafuta kila namna ambavyo tunaweza tukajikwaa, lakini tuwe makini. Hiyo taasisi ipo na inafanya kazi na ipo kila kona. Kwa hiyo kwa ufupi mzee, niomba niishie hapo.
Tumesikia, mwenye sikio na afanyeje? Yes. Sasa kwa tahadhari, kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana wasije wakawa wameingia huko pia, isiwe recorded. Anaweza akawambia, lakini without mic. Ni taasisi gani? Tafadhali video yako unaweza kuweka off. Hivyo wewe uliye kijana, tumeangalia sala na maombi, lakini tukaangalia kuheshimu afya za mwili wetu na aina gani ya chakula tunachokula katika mwili wetu. Na sehemu ya tatu ni namna gani unaweza kuepuka kifo kwa kuwaheshimu wazazi. Watu wengi wameiaga dunia. Kuna vijana wengi wanaokufa kwa sababu tu ya kutokuheshimu wazazi wao. Ukiangalia sehemu ya amri za Mwenyezi Mungu, mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nini? Kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Lakini inakuwaje vijana wanachanganyikiwa dhidi ya kuheshimu hawa wazazi, wakijua kutokuheshimu impact yake ni kifo? Why you are not respecting your parents? Why? Wazazi wakati mwingine walikuwrong, wakakutoa mahala usipokuwa na uwezo, wakakufikisha mahala fulani ambapo unajitegemea. Nakumbuka marehemu mama yangu nikiwa nasoma sekondari, lakini akiwa katika familia nyingine, akiwa ameachana na babangu, nilijikuta nikienda kumtembelea kule, anasema mwanangu, nikupe nini? Uwezo wake ulikuwa ni mdogo sana, maana alipokuwa akiishi kipato kilikuwa ni kidogo. Hata nyumba aliyokuwa anakaa, afadhali hata angekuwa anakaa kwenye nyumba ya nyasi inayoeleweka. Huyo ni mzazi. Then unapotaka kuondoka anahangaika na wewe. Matokeo yake anafika pahala anasema, mwanangu, nimepata 20,000 nitakupa uende nayo shuleni. Unamuuliza mama, hii 20 umeipata wapi? Ananiambia kuna jirani yangu ni tajiri katika kijiji hiki, amenipa eka 2 za kulima na dheni niende kwa ajili ya kulima, lakini nikupe 20 hii mwanangu uende shule. Wewe ni nani ambaye Mungu amekwambia umheshimu mzazi wako, alafu unaacha kumheshimu baba yako na mama yako, unawaona kama takataka, tena Mwadventista wa Sabato? Neno la Mungu linatukumbusha kwamba kitu kingine kinachoweza kusababisha dhana ya wewe kufa mapema ni pamoja na kutokuheshimu wazazi. Soma katika kitabu cha Waefeso, aliye na Biblia anaweza kujisomea, lakini pia tunaweza kwenda moja kwa moja pale. Neno la Bwana linasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi ndani yake. Sio ahadi tu upate heri, lakini pia ukakae siku nyingi katika dunia hii. Hivi wakati mwingine huwa tunajifanya hatuoni, au tunajifanya kama vile tumekuwa the comedy. Unajifanya tu kwamba baba mjinga huyo bwana, achana naye. Nilipokuwa nafikiria kwamba unaweza ukafa kwa sababu ya laana ya wazazi, nikamwangalia Reuben alivyomtendea baba yake, tena baba yake ambaye ni ana mke mdogo kijakazi wa kwake. Huyu Reuben akaamua kulala na mke wa baba yake, na neno la Bwana linasema na alaaniwe alalaye na mke wa nani? Wa baba yake. Reuben akavuka mipaka. What happened? Niwaambie siri moja, msije mkazani kuna mzazi anatamani kulaani mtoto wake, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa sheria, ndiyo maana Mungu aliposema mwanadamu ukila tunda hili hakika utakufa, tulikuwa ni lazima tufe. Na kwa sababu ili sheria ichukue mkondo wake, ndiyo maana Yesu akaja akafa kwa ajili yetu, maana Mungu ni Mungu wa haki na kweli. Neno la Mungu limekwisha kusema kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, lakini umeacha kuheshimu. Kumbuka wakati Yakobo akiwa Misri akiwaita watoto wake kwamba wanangu, njooni niwabariki, kila mtu alipata kidonge chake. Tena si kwamba alipata kidonge chake wakati Yakobo akiwa anatizama, maana Mungu alimchukua, na ndipo sasa kila mwenye baraka zake akaanza kupata baraka, mwenye kupata laana akapata nini? Akapata laana. Kumbukeni, laana ilitoka kwa Mungu na wala sio kwa nani? Kwa mwanadamu. Kama unajua ni hivyo, kama ulishawahi kumtendea vibaya baba yako kwa kujua au kwa kutokujua, mama yako kwa kujua au kwa kutokujua, nenda ukafanye toba na Mungu wako, ukamwombe msamaha mama yako, maana ni kifungo ambacho umefungiwa, na Haujui sana dakika utakayolala mauti. Yawezekana umekwisha kupunguza mwaka mmoja, yawezekana umepunguza miaka 20 yako ya kuishi kwa sababu tu ulimfyolea mama yako. Unaweza ukasababisha kifo chako kwa sababu ya kutokutii wazazi wako. Neno la Mungu linaendelea kutukumbusha, waheshimu baba yako na mama yako. Jambo hili ndiyo amri ya kwanza tena yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi. Ndivyo neno la Bwana linavyotuambia katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 2 na wa 3. Nilipokuwa nikiendelea nikakumbuka kitabu cha Kutoka ambacho kila mtu anakijua. Neno la Bwana likatukumbusha katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Vijana wengi hufa mapema sababu ya laana za kutokutii wazazi wao. Wengi wanawadharau wazazi wao. Tena ukiwa na mama ambaye kidogo amepinda pinda kidogo kama na mateke mateke vile, alafu Mungu amekutoa toa fulani, umekuwa ni Misi Temeke au Misi Kibada, hutaki hata kusogea naye karibu, maana watasema ndio mama yake huyo. Kulikuwa na mama mmoja, nadhani kama utakuwa umekwisha kukutana na hadithi hii. Mama yule alikuwa ana makovu ambayo yalikuwa yanamwaibisha binti yake. Kila alipokuwa akimsikia binti yake, binti yake alichukua mbinu zote za medali na kumficha ndani. Be proud of your mother. Huyu mama miaka imeenda, siku zimeenda, akiwa amekuwa configured na moto. Binti hajui kumbe iko saa huyu binti alipopata ajali ya moto nyumbani kwake, watu wote walikimbia ule moto, na yule mama akiwa ametoka shambani akaambiwa, mbona mtoto wako yuko ndani? Hakuweza kuvumilia hata kidogo, na matokeo yake alichokifanya akasema, litakalo kuwa na liwe, naingia kuokoa mtoto wangu. Akachukua blanketi akaenda akamweka mtoto akamkumbatia, na hatimaye akaondoka naye, moto ukiwaka mgongoni, moto ukiwaka mgongoni. Na ndicho kilichokuwa kimesababisha yule mama awe amekuwa configured. Thamani ya bondi ya mama iliyopo kati ya mama na mtoto ni kubwa. Thamani ya bond, thamani ya muunganiko kati ya mama na mtoto ni kubwa sana. Yule mama akatoka, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na alikuwa ameungua karibia mwili wake wote, vidole vimejikunja. Huyu mama ambaye anaonekana kwamba afai kwa ajili ya mtoto wake, huyu mama akawa anafikiria, huyu mtoto wangu nimwambie nisimwambie? Wakati ulipofika, baada ya kupata mateso mengi sana, akitengwa na kula chakula, akiishi maisha yasiyo na furaha na mtoto wake, akiishi namna gani niweze kutoweka duniani. Wakati ulipofika, alimsimulia kisa chote mtoto wake. Ndipo mtoto wake alilia, akalia, akalia. Baba na mama wanapokuwa wamekuvusha katika mitihani mingi, wanapokuwa wamekuvusha katika taabu nyingi, unawalipa nini hapa duniani? Je, umekuwa ni adui zao? Kama umekuwa ni adui zao, baada ya somo hili la leo na kadri tunavyokwenda na wiki nzima, tengeneza mazingira ya kumwomba baba yako msamaha. Tengeneza mazingira ya kumwomba mama yako msamaha, maana alivyokugroom huwezi jua. Wapo watoto wengine mama zao walipopata ujauzito, au watoto walitamani wasizaliwe katika dunia hii, maana mama alisema, huyu mtoto mimi siwezi kubeba mimba ya aibu, ninamtoa. Maana ni kawaida katika ulimwengu watu wanatoa mimba. Lakini baba akasema, la, Acha aibu ipatikane katika familia yetu. Laiti wazazi wako wangekufunulia siri za mambo makubwa usiyoyajua, wala usingemkasirikia baba, wala usingemkasirikia mama katika maisha yako, maana wamekugroom na Mungu amewapa nguvu ya pekee, na Mungu amekwambia kwamba usipowaheshimu watengeneza kupunguza idadi ya siku zako katika maisha haya. Kwa kuwa neno la Mungu limetuambia mchana jioni ya leo, tengeneza mambo yako rafiki yangu, tengeneza mambo yako ili upatane na wazazi wako, ili ukapate toba halisi ambayo itakuvusha, maana muda wako si mrefu, muda wako si mrefu, maana Bwana amekwisha kukuhesabia. Yawezekana una siku mbili tu, yawezekana una siku moja, kwa sababu ya dharau kubwa iliyo na wazazi wako. Kutowatunza wazazi wetu, kutokuwatunza wazazi wetu limekuwa ni janga la mataifa la mataifa. Mtu akishaolewa, akishaoa, habari za wazazi usifatefate. Watengeneza mauti yako wewe mwenyewe. You are shooting your own legs and then nearby utaweza kutembea tena. Lakini pia watoto wengine kutokuwathamini, kutokutii maagizo yao, kuwadanganya. Unakwenda unampiga dili mzee mzazi wako, unamdanganya tabu na shida, kumbe wewe uko vizuri. Mzee anaenda kujinyofoa, alafu na wewe unaendelea kunaemeza, unamdanganya. Yawezekana umewahi kumdanganya mama yako kwenye simu, yawezekana umewahi kumdanganya baba yako kwenye simu, yawezekana umempa baba na mama ahadi fake. Tengeneza mambo yako rafiki yako, maana usipotengeneza mambo yako, neno hili la agano limetuambia wapunguza idadi ya siku zako. Ellen G. White anatuambia kwamba watoto wa siku hizi walioko katika kizazi hiki chetu cha leo, watoto hao wameendelea kujidai ni Wakristo, wanajidai kumuona, unamuona kwamba ni mzee wa kanisa, nenda uone baba yake pale, utatoa machozi. Yawezekana ni mkuu wa idara fulani, yawezekana ni kijana smart, watu tukikuona tunasema huyu binti kazaliwa wapi? Ellen G. White anatukumbusha, anatuambia kwamba wanajidai ni Wakristo lakini bila kazi maalum ya neema ya moyoni na pasipo uongofu kamili maishani mwao, matokeo yake watapotea milele. Maana wameona ni kawaida za kawaida, na kawaida za kawaida zimesababisha watu kuendelea na tabia za kawaida za kawaida. Lakini Ellen G. White anatuambia mazoea yao ya zamani yanataonekana katika mambo yote ya maisha yao. Wataonyesha tabia ile ile ambayo wazazi wao waliwaacha kuwa nayo. Unapokuwa umeendelea kuwa sugu, mzazi akakuonya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, matokeo yake huwa anakuacha. Sasa yawezekana kuna wazazi wengi wamekwisha kutuacha na tumeamua kudhani kwamba tuko salama, lakini hatuko salama sana. Bwana anapoendelea kurekebisha maisha yetu, tukubali toba halisi na hatimaye tukawakumbuke wazazi wetu, maana hii ni sehemu ambayo inatukumbusha kwamba tusipowaheshimu wazazi wetu, hakika kifo kinatufuata. Tusipowaheshimu wazazi wetu, hakika mauti yako mbele yetu. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 16. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyoamuru, siku zako zipate kuwa kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi akupayo Bwana wako. Leo ninaomba niwabariki ukiwaheshimu wazazi wenu. Nikiwa kama mzee wa kanisa, ninatoa mibaraka ya pekee, mpate kufanikiwa katika maisha yenu, mpate kuzidishiwa miaka mingi. Kwa mujibu wa maneno ya Mungu hapo juu, ni dhahiri kabisa kuwa watu wote wasioheshimu wazazi wao ni ngumu kufanikiwa. Wewe usiyeheshimu mzazi wako Utakaa ukafanikiwa katika maisha yako. Na zaidi ya yote, wana muda mchache wa kufa, wana muda mchache wa kuishi. Labda nipunguze makali. Utakaa ukafanikiwa, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni mchungaji, rafiki yangu, unapiga mark time marathon mpaka utakapoamua kuchukua hatua. Awe ni mtu mzima, awe ni kijana, rafiki yangu, chukua hatua sasa. Mtu mwingine atajiuliza kwamba nitachukuaje hizi hatua? Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Naomba unoti kama una daftari. Neno la Mungu linaniambia tunachoweza kufanya sasa, tengeneza positive attitude towards your parents. Kitu cha kwanza, jaribu kubadilika. Yes, ulikosana na wazazi. Yes, wazazi hawakuangalii vizuri vizuri. Kuwa na mtazamo chanya na wazazi wako, italeta badiliko kubwa sana katika maisha yako. Kuna watu wengine wana mtazamo asi na wazazi wao, na wameendelea kutengeneza chuki kati ya wazazi na wao, na matokeo yake nani anayeumia? Jamani, ukijenga chuki kati ya wewe na mzazi, nani anayeumia? Unaumia wewe. Neno la Mungu pia linatukumbusha kwamba don't bring up bad memories. Msianze kuwakumbusha mambo mabaya wazazi waliowatendea katika siku za nyuma. Inawaumiza sana wazazi, inawaumiza wazazi, na matokeo yake wanazidi kuleta chuki, na chuki inapokuwa ndani ya moyo wa mzazi, then mtoto unaumia wewe. Tengeneza mazingira ya kuwapa good memories. Mnasemaje juu ya hilo? Lakini pia ili tuweze kwenda mbele kwa ajili ya kutengeneza maisha mazuri ya kati ya sisi na wazazi wetu, make them your priority. Siku zote za maisha yako wafanye kuwa namba moja. Unasemaje juu ya hilo? Italeta tofauti. Lakini pia consider their point of views. Yes, watakupa mashauri, watakupa mashauri, na tafadhali sana fikiria yale mashauri wazazi wako wanayokupa, usiignore. Na kwa sababu ya muda nitapenda tu niheshimu muda huo, na kwa sababu kulikuwa na vitu gani tuvifanye kwa ajili ya wazazi hawa ambao inaonekana hatuwaheshimu. Sasa ni mbinu gani za kuwaheshimu hawa wazazi? Tutaendelea kesho kwa kadri tutakavyokuwa tumepata muda wa kutosha. Ninapokwenda kumaliza sasa, ni kuwakumbusha tu kwamba always calm them down when they are angry. Wakati unapomwona mzazi wako amekasirika, jitahidi kutengeneza mazingira ya mzazi huyo kukusikiliza, lakini pia usianze kuamsha hasira yake kubwa sana. Be calm, na Bwana atakusaidia. Tusimame tuweze kuomba. Kesho tutaendelea na mbinu gani za kuishi na mzazi wako ambaye yamkini maandiko yamekuambia waheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Lakini pia ukiwaheshimu maana yake ni kwamba unaepuka kifo, lakini ukiwaheshimu ni fungu lenye heri, ndani yake kuna mibaraka. Tuombe. Baba, asante. Hawa ni vijana wetu pamoja na kanisa lako. Kuna mbaraka Kuheshimu wazazi wetu. Kuna rehema ndani yake ya kuheshimu wazazi wetu. Kwa kuwa Bwana ndani yake pia kuna katizo la siku za maisha yetu, ni nakusihi kwa huruma zako na kwa upendo wako. Yawezekana iko saa na dakika hatukuheshimu wazazi wetu, yawezekana iko dakika na muda hatukuenenda kwa kadri upendavyo, lakini Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye rehema uliyeacha enzi ukaja kuishi nasi kama mwanadamu Emmanuel, ninakusihi jioni ya leo uweze kutusamehe sote na hatimaye ulete patanisho kati ya sisi na wazazi wetu pamoja na ndugu zetu. Wabariki hawa vijana wakaanze maisha ya upendo dhidi ya wazazi wao. Tunapoendelea kujifunza ni namna gani ya kuishi na wazazi wao, ni namna gani ya kutengeneza mahusiano na wazazi wao, Baba, wasaidie waweze kubadilika ili pakawe na upatanifu mzuri kati ya wao na wazazi wao. Tunanyamaza tukikusihi ukatutendee makubwa katika kanisa la Kibada. Kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa pekee katika kanisa la Kibada, leta mibaraka tele tele, nasi Bwana tutaendelea kukushukuru milele zote. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Mwanamke Msamaria, nilitafuta uzima, kasikia sauti yake, unywe maji
Na imani na kuwa mwaminifu katika imani. Unaweza kuwa na imani lakini bado usiwe mwaminifu katika imani. Jioni ya leo somo linaposema upendo ni kuwa na tumaini. Katikati ya tumaini kuna kuwa na imani inayotuongoza kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, jasiri katika imani. Jambo la pili, uhakika katika imani. Jambo la tatu, muaminifu katika imani. Bwana asifiwe sana. Na jambo la nne kwa kimsingi ni la Kiebrania pia neno hili tunapata kitabu cha Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili na aya ya 4. Habakuki sura ya pili na aya ya 4, ambapo Biblia inasema ya kwamba tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Imani inayozungumziwa hapa pia haina tofauti wowote na imani ya Waebrania, ni imani ile ile ya Waebrania, haina tofauti na imani ya Waebrania. Maana hii inasema kwamba emun yenye maana ya firmness, ambayo kimsingi maana yake kubwa ni uthabiti katika imani. Kwa ni neno la Kiebrania, kimsingi neno hili emun pamoja na emuna limetokana na mzizi wa neno la Kigiriki amani. Neno amani kama mzizi wa neno la mzizi wa neno la Kiebrania amani ndio limezaa maneno mawili ya Kiebrania, emun na emuna. Neno emun ikimaanisha imani yenye uaminifu ndani yake, lakini neno emuna ikimaanisha imani yenye uthabiti ndani yake. Haposema kwamba upendo ni kuwa na tumaini. Unapokuwa na matumaini unakuwa na uaminifu ndani ya tumaini, lakini unakuwa na uthabiti katika tumaini. Bwana asifiwe sana. Na ndio mwamini na msingi jioni ya leo kwenye somo la upendo kuwa na matumaini. Naposema kitabu cha Waebrania ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, haiwezekani kumpendeza pasipo imani. Ina maana kwamba pasipo imani hauna uthabiti, na pasipo imani hauna uthabiti, pasipo imani hauna uaminifu, pasipo imani hauna uhakika, na pasipo imani hauna ujasiri. Ikiwa hauna uthabiti, hauna uhakika, hauna ujasiri, yaani wewe si yaani wewe unaishi una ujasiri, unaishi una uhakika, unaishi una uaminifu, unaishi una uthabiti. Ni neno lile lile imani, ni pistos, confidence na assurance, uhakika lakini pia ujasiri. Wakati Mlatini akitumia neno fides yenye maana hiyo hiyo, uhakika na ujasiri, na wakati Mwebrania anatumia neno moja la amani lenye maneno mawili ndani yake. Neno lile kama mzizi wa neno likizaa maneno mawili, likizaa no, likizaa pia maana yenye maana mbili tofauti, likizaa maana ya kwanza kabisa imani yenye uaminifu ndani yake, na ikizaa maana ya pili kabisa imani yenye uthabiti ndani yake. Kwa maana lugha rahisi kwamba kitabu cha Waebrania kinaposema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, Waebrania anafanya maneno yote manne akisema kwamba pasipo imani huwezi kuwa thabiti, pasipo imani huwezi kuwa na ujasiri, pasipo imani huwezi kuwa na uaminifu, pasipo imani huwezi kuwa chochote. Na ikiwa umekosa mambo manne, ujasiri, uaminifu, lakini kama umekosa uhakika, yaani maisha yangu ya imani yanapotea kabisa. Na tunaliona hili kwenye kitabu cha Isaya. Tunaliona hili kabisa. Not sio Isaya, kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yeremia sura ya 17. Kitabu cha Yeremia sura ya 17. Ndipo tunaliona jambo hili likitimia vizuri. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17. Na itafuta hapa ili tuisome kwa pamoja. Kitabu cha Yeremia sura ya 17, nasoma aya ya 5. Aya ya 5. Anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ndipo anapoifaa habari ya upendo kuwa na tumaini.
Hiyo analaaniwa, maana moyoni mwake amemwacha Bwana, ameyatumainia mambo yake mwenyewe. Na kwa kusema hivyo, kwa lugha rahisi, Waebrania 5, Waebrania 11 aya ya 6 anatukumbusha mambo yafuatayo, ambao kimsingi ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 aya ya 5 mpaka ya 13 utakusana kisa cha akida mmoja, akida ambaye mwanaye alikuwa amelala na akamhitaji na Yesu, na huyu akida anamwambia Yesu habari ya kulala kwa mwanaye, na akida huyu anamwambia Yesu ya kwamba naomba twende ukamwamshe mwanao. Nakumbuka Yesu anaposema ya kwamba, tusome kidogo maneno haya maana ni ya msingi sana katika somo la leo tunapokwenda kumaliza na neno hili la imani. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 na Biblia inasema hivi, Mathayo sura ya 8, Mathayo sura ya 8 aya ya 5. Biblia inasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa kauli hii ya akida ya kwamba mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Huyu akida alikuwa na maana ya kwamba ameelewa habari ya imani, na kwa kusema hivyo anakubaliana na habari ya imani kwamba yote manne yanatimia katika imani, kwamba ikiwa huyu atasema neno, kwanza ameonyesha ujasiri katika imani, pistis katika imani, ujasiri katika imani ya kwamba haina haja yeye kwenda, akisema tu inatokea. Ameonyesha ujasiri katika imani. Lakini pili, ameonyesha assurance, ameonyesha uhakika katika imani kwamba akisema sema neno tu, haina haja kuingia, sema neno tu na mgonjwa wangu atapona. Ameonyesha uhakika wa kupokea uponyaji katika imani, ile pistis au fides, ameonyesha uhakika wa kupokea uponyaji katika imani. Lakini sio hivyo tu, kwa kauli hiyo ya akida ameonyesha pia uaminifu, faithfulness katika imani, ya kwamba ukisema ameamini ya kwamba sio mpaka afike nyumbani, ila akitamka tu inakuwa. Kwa ameonyesha uaminifu katikati ya imani, ameonyesha uaminifu. Lakini pia sio uaminifu, ameonyesha uthabiti wa imani aliyonayo, ya kwamba kwa huyu mtu sio mpaka ingie, ninavyomfahamu alivyo mponyaji, yeye akitamka tu inakuwa. Ameonyesha uaminifu katika imani. Iko wapi imani ya kama akida yule ambaye kwa kauli yake moja anaonyesha ujasiri, kauli yake moja anaonyesha uhakika, kauli yake moja anaonyesha uaminifu, na kauli yake moja anaonyesha uthabiti wa imani. Wapendwa, wagonjwa hawatapona mpaka kumekuwa na uthabiti, uhakika, ujasiri na uaminifu katika imani, ambao kimsingi ndio somo la jioni ya leo. Upendo ni kuwa na matumaini. Kimsingi ndio somo la jioni ya leo. Wakorintho wa kwanza anapozungumzia na kusapoti fungu hilo la Waebrania, Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na aya ya 13 anasema hivi, 13, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lilo kuu ni upendo. Anasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Anapozungumzia habari ya imani kama namba moja, anajua unapokuwa na imani una tumaini na una upendo. Na wapendwa, niwaambie kitu kimoja ya kwamba maisha yaliyojazwa na imani ni maisha yaliyojawa na amani moyoni. Maisha yaliyojazwa na imani ni maisha yaliyojawa na amani. Na ikiwa maisha yangu hayana imani, amani yangu ni ndogo sana. Amani yangu ni ndogo sana. Ujana wenye imani ni ujana wenye amani kwa Yesu. Masomo yenye imani ni masomo yenye amani. Uchumba wenye imani ni uchumba wenye amani.
Utafutaji wa pesa kwa imani ni utafutaji wa pesa wa amani, na inapatikana amani kwa sababu nina ujasiri ndani ya imani. Inapatikana amani kwa sababu nina uhakika ndani ya imani. Inapatikana amani kwa sababu ndani ya imani yangu mimi nina uthabiti, na ndani ya imani yangu mimi nina uaminifu ndani ya imani. Jioni ya leo nataka nitoe wito ya kwamba pamoja na yote tunayofahamu katika imani, tukumbuke haya yafuatayo. Katika imani tunapaswa kuwa waaminifu. Katika imani tunapaswa kuwa thabiti, wasioyumbishwa na imani. Katika imani tunapaswa kuwa na uhakika na imani tulionayo. Na katika imani tunapaswa kuwa na ujasiri usio wa kawaida katika imani. Ndio maana fungu la mwisho Isaya anasema haya anapozungumzia habari hii kubwa. Isaya sura ya 12 na aya ya 12. Isaya 12 na aya ya 12. Kabla Isaya 12 aya ya 2. Isaya 12 aya ya 2. Isaya anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Isaya kwa kutambua ya kwamba kuwa na imani ni kuwa jasiri, kwa kutambua ya kwamba kuwa na imani ni kuwa na uhakika, kwa kutambua ya kwamba kuwa na imani ni kuwa na uaminifu, na kwa kutambua ya kwamba kuwa na imani ni kuwa thabiti katika imani, anamwambia Bwana maneno ya msingi kabisa ya kwamba tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Kwa sababu Bwana ndiye nguvu zetu, Bwana ndiye wokovu wetu. Wapendwa, imani zetu zinapaswa kuwa thabiti ndani yake. Na vijana wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Ulimwengu una mengi ya kuchafua. Endelea kuwa thabiti katika imani. Endelea kuwa jasiri katika imani. Kuna mengi yatakuyumbisha katika imani. Endelea kuwa jasiri wa imani. Wako vijana waliojaribiwa kuiacha imani na kuliacha tumaini lao kwa sababu ya mume, mke au mchumba aliyempata. Eti nakwambia nimekapata kashombe shombe fulani, kana nywele kama za paka, kana kitambi kana pembeni. Wewe sikiliza nikwambie, hauna ilikuwa na kitambi. Hamjasoma Biblia nyinyi? Humu humu hapo. Chukueni humu, oaneni humu, ng'ang'aneni humu humu, wote wenye uthabiti, wenye uhakika, wenye ujasiri wa imani. Hapo mbona mseme amina? Au hamna mpango? Mimi siwaelewi. Hao wenzangu hamna mpango nyinyi? Mbona kina mzee nani? Mzee si mnaona humu kanisani? Na wanadunda na wake zao mpaka leo. Wanakuja kanisani, mimi hamuoni mimi wanakuja kanisa pamoja. Wanatembea pamoja. Mzee akidrive gari, mama yuko kushoto. Humu watu ambao humu. Na unajua hapo nikwambia kitu kimoja. Bora umuoe Mwadventista au uolewe na Mwadventista mwenzako. Ngumi lakini hamlali bila kuomba. Mnapigana ngumi au hamki bila kuomba. Kuliko kupigwa unapigwa na maombi hakuna. Unapigwa ngumi ya kimwili na unapigwa ngumi ya kiroho. Unaona ponea wapi? Wewe unapigwa zote kimwili na kiroho unapigwa. Bora humu si mnataka nyumbani tumepigana sawa, lakini hatuwezi kulala bila kufanya nini? Lazima tuombe. Na nawaambia hamwezi kuomba mpaka mmeomba msamaha. Kwa hiyo mtasameheana kabla ya kulala na mtalala kwa amani. Wewe kaolewe huko unapigwa ngumi alafu unakuja na kuelewa Kalimazira anaanza hia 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 hia. Nakwambia huu hakuna sehemu utapata tumaini wewe. Hakuna sehemu utapata tumaini. Unapigwa kimwili, hujakaa sana usiku unasikia hia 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 hia. Yaani hakuna mahali utapona. Hakuna mahali utapona. Lakini mkichukua Mungu kuna raha zote wapendwa. Wote mnavaa suti, hakuna mnywa viduku, hakuna mwimba taarabu, wote mko poa.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie kwamba uchumba wenye imani ni uchumba unaoongozwa kwa amani kubwa. Maana imani imo ndani yake na upendo kweli unakuwa na tumaini. Tumaini la imani, tumaini la uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jioni leo nina wito. Wito wa pekee sana. Wito wa pekee sana. Wito wa pekee sana. Na kwamba Kristo nisaidie kuwa na tumaini ndani yangu, kuwa na imani iliyo thabiti ndani yangu, kuwa na imani ya uhakika ndani yangu, kuwa na imani yenye uaminifu ndani yangu. Nisaidie kuwa na imani kamilifu ndani yangu. Maana pasipo hayo manne tuliyosoma leo haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani yenye uhakika, pasipo imani yenye uthabiti, pasipo imani yenye uaminifu, na pasipo imani yenye nini kaka mkuu? Kwa mimi na Kizungu. Haiwezekani. Leo manne haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu mwenye imani lazima uwe jasiri. Ukisikia paka analia hapo nje usiku saa 8, unasema nakushukuru Bwana, maana katikati ya nyumba zote za mtaa huu hii ndio nyumba yenye amani kwenda kusherehekea birthday ya mwenzao. Unasema asante Bwana, unaungana nao kulia miau miau na wewe unalia. Mama mnaimba birthday. Sio nyama naimba sikia shika hapa katika jina la Yesu toka. Atoke wapi? Hakuna mchawi yeyote, unaimba happy birthday to you kwa lugha zao. Kwa imani ikiwa thabiti na uhakika, imani inakuwa jasiri. Bwana Bwana asifiwe sana. Huna pesa, unaamka asubuhi, Bwana mimi natoka. Nikirudi nataka kuwa na pesa. Imani yenye uhakika. Unakuwa na uhakika katika imani. Na jioni leo ni ombi langu. Bwana anaponipatia imani, anipatie ujasiri, anipatie uthabiti, anipatie uaminifu, lakini pia anipatie kitu gani wapendwa? Anipatie haya. Jioni hii ikiwa ni ombi lako pia, simama tumwombe Bwana. Nataka imani hii, imani imara, ambayo haitetereki kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida, isiyonung'unikia taabu, lakini katika ya matata humwamini Mungu, humwamini Mungu. Imani inayong'aa katika tufani isiyoogopa giza wala shida, njaa na hatari. Njaa na hatari. Haiogopi dunia, Zaka, kutoa sadaka, kujenga makanisa, yote umpendeze Bwana, lakini upendo ulio na matumaini, upendo wenye imani. Wazee, karibuni kwa sala.
Tuombe. Baba yetu unaishi juu mbinguni, tumeshukuru sana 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 kwa ulinzi wako mwema na mafundisho ambayo tumepata jioni ya leo. Alianza mzee wetu wa kanisa kufundisha mambo makubwa kuhusu kuheshimu wazazi. Roho Mtakatifu atufanye tuheshimu wazazi wetu, vijana, hata sisi ambao ni wazee kuna wakubwa wetu. Lakini jioni ya leo pia mchungaji amemaliza kuhusu imani. Tumejikuta Bwana hatuna imani. Tupe imani jioni ya leo. Tunapoondoka hapa, kila mmoja aombe awe na imani. Hatuna ujasiri, hatuna uaminifu, mambo mengi tumekosa. Na ndio maana tunapopata majanga madogo tu tunakimbilia upande mwingine. Utusamee Bwana wangu. Bariki sana mchungaji, na ndio mletu kwa Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, neno lako limesemwa kwetu jioni ya leo, nasi tumelisikia. Ukweli ni kwamba tumegundua tulivyopungua pakubwa, kwa sababu imani yetu imekuwa ni ndogo. Hatuna uhakika, hatuna ujasiri, hatuna uaminifu na hatuna uthabiti. Na kwa sababu hiyo, katika hayo imani yetu imepungua pakubwa. Kwa sababu ndilo ambalo umesema nasi jioni ya leo, tunakusihi Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utusaidie sasa. Tupatie imani iliyokamilika katika vifungashio vyake, maana hata kimoja kikipelea haitafaa jambo lolote. Na kisha litimie lile neno ambalo umelisema, katika hiyo ndipo tutakapoweza kukupendezesha. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa katika juma hili umechagua kunena nasi habari ya upendo. Na leo umetuambia upendo ni kuwa na tumaini. Tufundishe kuwa na tumaini katika wewe. Jambo moja ninakusihi Mungu wetu, tusiondoke kama tulivyokuja. Na ujumbe huu haufai kusikilizwa na watu wachache hawa. Na hivyo ninakusihi tu ya kwamba kesho na siku zilizosalia ukashughulike na watoto wako kuwaleta kwa wingi kwa ajili ya kupokea baraka huu ambao umechagua kuumimina katika kanisa lako juma hili la pekee. Na kwa kumtumia mtumishi wako, basi maneno haya yanayosemwa, Mungu yakalete uponyaji wa kiroho katika mioyo yetu. Na tunapoponywa mioyo yetu, tuponywe na miili yetu pia. Akiwako mtu amekuja hapa jioni ya leo ni mgonjwa, na kwa sababu tumejifunza kuwa na imani, basi tupokee uponyaji wa kimwili kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo. Libariki kanisa lako la Kibada, ukawabariki viongozi, ukiwabariki na washiriki wote. Ni katika mikutano hii Bwana umechagua kumwaga baraka zako nyingi. Ninakusihi jioni ya leo wabariki watoto wako walioacha shughuli zao kwa ajili ya kuja kusikiliza neno lako, na kwa sababu wamekuja kwako wakiwa ni wadhaifu, wewe watie moyo na ukawajaze imani na baraka tele. Tunapoondoka sasa jioni ya leo, uambatane nasi safarini, tuende kwa amani tukipokea kwa moyo mkunjufu, na kesho tena ukatulete hapa kwa ajili ya kuendelea kupokea na kusikiliza maneno makuu ambayo umechagua kunena nasi wiki hii. Tubariki sote kwa jina lake Yesu, amen.
Amen. Bwana na
Tuombe. Asante Baba, asante kwa ulinzi wako mwema.
Asante kwa kuwa pamoja nasi. Umetulinda tangu asubuhi, mchana katika shughuli zetu mbalimbali mpaka tumefikia masaa haya. Jina lako likapate kutukuzwa. Tunapoendelea na vipindi mbalimbali, tunahitaji Roho Mtakatifu akazidi kuwa pamoja nasi. Ni katika pendo